Wana binti za Mungu, habari ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. TUCASA MUST 2025, a call to return home. Okay, sawa, ni wito wa kurudi nyumbani. Basi na turudi nyumbani kweli, katika kila nyanja, katika afya turudi nyumbani, katika mahusiano turudi wapi? Nyumbani. Ni wito ambao wakati fulani mimi binafsi ninafurahia kwa sababu kwa vijana sasa ni wakati wenu wa kurudi nyumbani, msiwe mnaona kule nje. Mrudi wapi? Nyumbani. Ona yanajibu taratibu wapendwa. Mnarudi wapi wapendwa? Nyumbani. Naonekana hawa watu mnaanza kupata mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Mrudi wapi wapendwa? Nyumbani. Mpaka benchi hawajibu kabisa. Sasa tunanyamaza haya. Tunaenda upande, tunarudi wapi wapendwa? Nyumbani. Mrudi nyumbani marafiki zangu. Wana na binti za Mungu wapo. Wapo nyumbani. Hivyo basi msiwe na shaka. Sasa wewe ndugu yangu unaenda huko ndo unaona kwamba ndo kuna watu ndani uoni, unavunga macho ni kama hayaoni, unaweka gundi nyusi zinashikamana, ukitoka kule ndio unaona. Hivyo basi masomo haya yamekuja kwa kusudio maalum kwa kutualika sote kurejea nyumbani. Basi katika siku ya leo kuna mambo kadha wa kadha nilitamani tuweze kuyazungumza au kujifunza, lakini kabla ya hapo ni wapendekezee tufumbe macho ili tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tufundishe sasa jinsi ambavyo tunatakiwa kuishi sisi kama vijana, ambavyo tunatakiwa kuandaa familia zetu za baadaye, familia zenye kutuponya kiroho na zenye kutuandaa kukulaki mawinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Kwa siku ya jana nilijaribu kugusia habari ya nanika. Wangapi kwanza jana walikuwepo? Wapunge mikono namna hii. Waliokuwepo? Okay, basi sawa. Kuna wengine basi hawakuwepo, tunaweza tukatoa kama utangulizi. Tukawa tumezungumzia habari ya ukomavu kwamba ili ufahamu kwamba mtu huyu amekomaa anatakiwa awe wa namna gani, kwa mtoto wa kike anatakiwa awe wa namna gani, anatakiwa awe ni mtu ambaye yuko specific, yani mambo yake yamenyoka na kadhalika. Lakini tukazungumzia habari ya mambo ya ngono chafu na kadhalika. Nikasema nitatoa baadhi ya mafungu kwa wale ambao mtaandika, basi mnaweza mkaandika mafungu yafuatayo ili yaweze kuwasaidia. Mithali 6:32, kama kuna mmoja anaweza akatusomea mafungu hayo, basi unaweza ukatusomea. Mithali 6:32 anasemaje?
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Sawa.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Nenda Mithali 31 na ule mstari wa 3, naenda kwa haraka kidogo.
31:3. Anasema, usiwape wanawake nguvu zako.
Usiwape wanawake nguvu zako.
Wala moyo wako usiwape wale wawaharibio.
Sawa.
Wafalme.
Sawa. Usiwape wanawake nguvu zako. Kwa hiyo hilo naomba niliachie hapo, itabaki kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana huenda nikaongea sana watu wakaanza kusema sasa huyu ametupania. Bwana Yesu asifiwe. Sijawapania, lakini fungu hilo lipo, lakini mwishoni kutakuwa na namna fulani ya taski fulani ambayo itatusaidia kuelewa hilo jambo kwa uzuri kabisa. Lakini somo la siku ya leo linasema nani niolewe naye? Nani niolewe naye? Sasa hii ni sauti ya upande wa pili. Nilisema nitaanza kujikita kwanza katika upande wa wenzetu watoto wa kike, lakini then nitakuja kuhamia kwa upande wa watoto wa kiume. But kwa siku ya leo natamani niweze kuzungumzia habari ya nani niolewe naye. Hii ni sauti ya watoto wa kike ambayo wakati fulani huwa wanajiuliza kwamba ninapotaka kuolewa Au unapotaka kuingia katika mahusiano inatakiwa niende kwa mtu wa aina gani? Ni maswali ambayo mtu anajiuliza mambo kama hayo. Sasa tukihusianisha na somo letu la wito wa kurejea nyumbani, tunatamani tuzungumzie mambo yote, lakini tutabaki katika wito wetu wa kubaki wapi? Nyumbani. Usianze visingizio, mtu wa Mungu, kwamba sasa kwa kuwa ni nani labda pengine anapatikana elsewhere duniani huko. Hapana, tunakuja tunaangalia kama ni sifa basi zitakuwa zinarai katika wito wetu wa kurejea wapi? Nyumbani. Yes. Tunapozungumzia habari ya nani niolewe naye, au kwa mwingine anaweza akasema ni yupi ambaye anastahili kuingia naye katika mahusiano. Huyu ni binti ambaye labda anajiuliza maswali kama hayo. Anasema sio kila mwanaume anafaa kuwa naye. Anasema sio kila mwanaume anafaa kuwa naye katika mahusiano au urafiki unaoelekea uchumba, alafu then katika nini? Katika ndoa. Sasa anasema zifuatazo ni baadhi ya sifa za wanaume ambaye binti anatakiwa kuziangalia kabla ya kuingia katika makubaliano ya kuingia katika nini? Mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo ambalo nataka niwaambie tu dada zangu ni jambo hili kwamba kila mmoja hapa anayo haki, yani unaposikia ndoa, yani kila mmoja na haki ya kufanya nini? Ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani huwa tunakuwa na wasiwasi kwamba sasa hivi sasa takwimu inaonyesha kwamba idadi ya watoto wa kike ni kubwa kuliko idadi ya watoto wa sasa, labda pengine ndo hivyo nitakosa au nini. Ukisoma katika Isaya 34 na ule mstari wa 16, ukasoma Mwanzo 2:21 na ule mstari wa 23, basi kuna maelezo mazuri hapo ambayo yamejaribu kuzungumzwa. Basi kama kuna mtu amefika kwenye kitabu cha Isaya 34 na ule mstari wa 16, tusome fungu hilo, na mwingine afungue kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 21. Basi kama kuna mtu amefika kwenye hilo fungu la Isaya 34 na ule mstari wa 16, basi anaweza kusoma.
Anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Ehe.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hakuna
Hakuna katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Sawa.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hapana hata mmoja atakayemkosa nani?
Mwenzake.
Mwenzake. Kwa hiyo wewe ulipo hapo rafiki yangu, ni kuondoe shaka kabisa. Yaani wewe kama ni mtoto wa kike ukiwa popote pale umekaa, umesimama, tambua ya kwamba kuna mtu pembeni yako ambaye ameandaliwa kwa ajili yako. So don't worry. Bwana Yesu asifiwe. Msianze kuwaza kwamba sasa mbona mimi kama umri unasonga hivi, inakuwaje? Tusome Mwanzo 2 na ule mstari wa 21, 23.
21, Biblia inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Sawa.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu.
Sawa.
Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ishie hapo. Kwa hiyo kwa tafasiri yake wewe ukijiona uko pale, so tafasiri yake kuna somebody. Wewe kama ni mtoto wa kiume basi tambua kwamba kuna ubavu wako somewhere, japokuwa ni wakati tu utamtambua. Sawa sawa, eh? Lakini tuingie kwa undani zaidi tunapozungumzia habari ya jana niligusia kwa uchache, lakini leo natamani niende kwa undani zaidi juu ya hiki kipengele cha kukomaa kiakili. Tunaposema kukomaa, tumegawanyika kwa aina ngapi? Tatu, ambapo kuna kukomaa kiafya, lakini kuna kukomaa kiroho pamoja na kukomaa yani tuseme kwamba kimaumbile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili kusudi mtu sasa aseme kwamba ameingia katika mahusiano, tunafahamu ya kwamba kuna ule umri ambao serikali imeruhusu kwamba mtu huyu ana uwezo wa kuingia katika nini? Katika mahusiano. Lakini tunapozungumzia katika nini? Katika afya, anatakiwa mtu wa aina hii awe na nini? Na afya. Lakini tunapozungumzia katika issue ya mambo ya kiroho, kukomaa kiroho, awe na uwezo wa kutembea na neno la nini? Na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tu nitoe tahadhari hapa. Watu wengine labda wanaweza kafikiria kwamba kukomaa kiakili labda ni kuhudhuria sana chepo. Bwana Yesu asifiwe. Au kuwa well equipped with magombo. Bwana Yesu asifiwe. Leo unakuta mtu magombo no, yani ni kutembea. Ndio unasoma lakini una uwezo wa kutembea katika neno la nini? La Mungu. Hapo ndipo tunaweza tukasema kwamba mtu huyu awe ni mkomavu wa kiakili. Lakini tunapozungumzia ukomavu wa kiakili kwa upande mwingine, tunaweza tukazungumzia ni uwezo wa kutatua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kutatua nini? Uwezo wa kutatua mambo. Siku zote iko hivi. Mtoto wa kiume popote ulipo, kaa ukitambua kwamba you are the solutions of the problems. Tuko pamoja hapo? Yaani kuna mambo ambayo unatakiwa uyaangalie au uwe makini. Je, kwamba huyu kijana ambaye nataka kuingia naye kwenye mahusiano, je, ana uwezo wa kusolve problems au akawa ni solution juu ya problems ambazo zinafanya nini? Zina happen. Kwa sababu kuna wakati fulani pengine mko katika familia, mtu kama huyu kama hukuona kwamba ana uwezo wa kufanya akatengeneza solution juu ya jambo fulani, basi unashangaa tatizo dogo tu linakuja, alafu then unajikuta kwamba mtu huyu ana panic na anashindwa kujicontrol mwenyewe na mambo anafanya nini na anaharibika. Lakini pia niseme tu kwamba niwaibie siri moja marafiki zangu. Nimesema solution kwa maana gani? Uwe umekomaa kiakili kwa maana ipi? Kwa mfano, hao wenzetu kisaikolojia kweli ni viumbe ambao unakuta yani ukija ukajaribu kuwatafakari kwamba wako katika mfumo gani, wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa. Kwa sababu gani? Mnaweza mkawa mmelala wote. Bwana Yesu asifiwe. Mmelala wo? Mbona hamjibu? Mmelala wote. Yani ni ke na nini na me. Yani ukashangaa labda kama ni paka amekurupuliwa kule, labda alikuwa anataka kupola kuku akaja akadundia kwenye bati. Sawa sawa, eh? Lakini kumbuka point yangu, mlikuwa mmelala wote. Sawa sawa. Halafu mwenzako mkija kukurupuka wote anakuuliza hivi, huko juu ya bati kuna nini? Lakini wote mlikuwa mmefanya nini? Mmelala. So sasa wewe kama mwanaume sasa, unajibuje? Kumbuka mlikuwa mmelala wote. Haya, wewe umejua juu kule kuna kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. So you have to be the solutions provide. Sasa wewe kama mwanaume sasa unashangaa na yeye ukikuta ambaye hajakomaa kiakili na yeye anashtuka anakuwa wa kwanza kurusha nini? Mita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani kuna familia moja, bahati mbaya tunazungumzia kukomaa kiakili, the way on tunamaanisha kwamba on how you can handle the problems. Bahati mbaya ikawa imeingia nyoka ndani. Haleluya. Ila wa kwanza kuiona ile nyoka alikuwa ni mtoto. Ile nyoka ilikuwa ni bonge la joka. Sasa yule mtoto baada ya kuona akaona kitu ni kama kina meta meta hivi. Kuna nyoka fulani hivi Usukumani huwa anakuwa ni mweusi mpaka anang'aa. Nadhani mnawaelewa. Wanaitwa swila. Sasa yule nyoka alikuwa ni mkubwa, ni mkubwa. Sasa yule mtoto akawa anasikia tss, tss, kumbe ni pala anafanya nini? Anatema mate. Sasa akaanza kutafakari kwamba shida nini? Unajua nyumba za kule kidogo kidogo unakuta kwamba haziko well standard. Unakuta ni mchana lakini bado kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akabidi atafute nini? Tochi, amlike kwamba kuna nini hapa. Baada ya kuangalia hivi anakutana na macho yanang'aa, alafu bonge la joka. Lakini baba na mama walikuwa wamefanya nini? Wamekaa sebleni pale. Yule mtoto akapiga kelele, nyoka! Ile kusikia nyoka, wa kwanza kutoka alikuwa ni baba. Sasa you can see on how the problem is. Mama ndo anakimbia kwa mtoto. Wakina mama, Mungu awabariki sana. Anakimbia kwa mtoto, mwanangu! Anaenda kumuokoa. Sasa huyu baba ambaye tulitarajia kwamba kakomaa kiakili and that's why kasha establish familia, anaanza kuwa wa kwanza kukimbia. So that is the problem. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia kwamba kukomaa kiakili ni namna ya kusolve matatizo. Unajua rafiki zangu, mtaingia huko mtayaona, sisi wengine tumeshaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Yani kuna vitu tu unaweza ukashangaa mwenzako anakuuliza, unasema ila mbona hii ilikuwa logic ya kawaida tu. Sasa ole wako umbeze kwamba na wewe ndugu yangu akili huna kabisa. Uone jinsi ambavyo hautapikiwa ugali tena. Bwana Yesu asifiwe. So, yani wanahitaji technique fulani. Mfano anaweza akawa ameona sofa kwa jirani zuri, alafu ndani pale nyinyi hamna sofa, au pengine kama ni gari, Huko ndo tunaita kukomaa kiakili. Kwa maana ipi? Akaona akasema, mume wangu, hivi tutanunua lini kitu kama kile? Wakati huo wewe huna hata mia mfukoni wala nini. Ole wako sema sasa mimi sina hela bwana. Wewe rafiki yangu utanuniwa. Kwa cha kufanya hapo ni kuzungu vitu vya kawaida hivyo. Kawaida. Tena kuna kali zaidi ya mambo madogo hayo. Yaani unafaa kukomaa kiakili. Alafu sasa ukishasema hivyo, mara nyingi watu hawa mara nyingi huwa hawana mambo mengi. Ukishampa tu matumaini, yani wao huwa ni matumaini. And that's why yani wao kitu kikubwa ni nini? Ni matumaini, ni kuwapa matumaini. Na ndio maana kama mmeshajaribu kufuatilia, nyinyi ni vijana, hatuwezi tukafichana, na bahati nzuri mmechagua mseminishaji ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, naelewa nilikotoka nako hivyo pita pita. Unajua tunavyokuwa tunafanya zile approaching, wengine wanaita seducing. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaita kwa Kiswahili kutongoza pengine na kadhalika. Mara nyingi huwa ukienda kumwambia kwa mara ya kwanza ninakupenda, natamani tuingie katika mahusiano, huwa hawaamini. Sasa wanachohitaji ni approve. Atakwambia basi nipe muda, anaanza kukusikilizia, anakupa relaxation a bit, yani ni time ili akuangalie kwamba je, huyu mtu yuko serious. Jamaa akiendelea tu kila siku, jamaa hadi jamaa yani hachoki, basi anaamini kwamba huyu mtu ni nini. So approve. Sasa kukomaa kiakili, marafiki zangu, ndiko huko. Lakini pia wewe kama kijana wa Kikristo ambaye leo kwa siku ya leo tunakutangazia kurejea nyumbani, be confident, jiamini. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, be confident, be confident kwa maana ipi? Mabinti mara nyingi huwa wanaanza tu kuangalia for the first approach, jinsi ambavyo unaenda kujieleza. Unashangaa unaenda kwa mtu unaanza kumuelezea kwamba tunahitaji. Unajua mimi ni wa IBS, kuna watu huwa wanajikuta wanaingia kwenye ndoa kwa watu ambao pengine hawakutarajia kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta anaenda kwa mtu akuwa yeye ndo ana wasiwasi. Sasa mabinti wao wana tabia ya kusoma kwamba hivi huyu mtu kweli ni confident, anaweza akawa baba wa familia yangu hata kama ni kitu fulani kimetokea. Je, ana uwezo wa kutatua haya mambo? Akisha kusoma huna uwezo huo, hawezi akakukubalia hata siku moja. Kwa sababu ifuatayo. Moja, unajua utakavyomchukua yule mtoto wa watu, sawa sawa, ukamleta katika familia yenu, sio kwamba wote watampenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa wewe mama yako mzazi, yani upande wa kwako wewe mtoto wa kiume, wewe umempenda yule binti, lakini wale wazazi wako hawafanyi nini? Hawampendi. Sasa shangaa sasa na wewe umeshaelewana vizuri kabisa, unashangaa unakuja na sababu. Eti mama ameniambia tuachane. Yaani kwanza anakuona yani wewe sijui ni mtu wa aina gani. Kukomaa nini? Kiakili. Yaani unatakiwa ni mtu ambaye una uwezo wa kujisimamia, uwezo wa kusimama wewe kama wewe, au uwezo wa kusimama katika fikra zako na ukaja ukaona kwamba mambo yanaenda. Say. Naona muda unaenda kweli, sijui kwa nini jamani. Lakini katika maandiko matakatifu naweza nikakutolea mfano wa moja kati ya watu walioonekana kukomaa kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walirejea nyumbani. Alikuwepo Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 39 na ule mstari wa 9 tunakuja kupata habari ya Yusufu anapewa fursa. Sema fursa. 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 Sasa bakabencha people mnanileti down. Sema fursa. Fursa. Fursa, akapewa fursa. Yaani kwa vijana wa sasa wanaweza wakaita ni fursa, japokuwa ilikuwa ni jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vijana wa sasa ninavyojaribu kutafakari, pale yani ilikuwa ni amejileta mwenyewe. Ingekuwa changamoto. Sasa lakini kwa sababu huyu kijana alikuwa amekomaa kiakili, alisema jambo moja. Hebu naomba tusome hii kitabu cha Mwanzo 39 na ule mstari wa 9, muone mambo ambayo vijana wenzetu au kijana mwenzetu alionyesha kukomaa kifikra.
Akarejea nyumbani. Mungu ndiye akawa ni kipaumbele, pamoja na kwamba mambo yalikuwa. Kuna mtu ambaye ameshafika jamani?
Anasema, Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Anasemaje?
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Mstari wa 10.
Nifanyeje ubaya huu ili nifanye nini? Nimkosee Mungu. Yaani kwa kumbe huyu rafiki yangu yeye pamoja na mambo yote, lakini wito wake ukawa ni kurejea wapi? Nyumbani. Kwamba katika mahusiano ndiyo sijaoa, ndiyo pengine anaendeshwa na mihemko, si ni kijana na yeye, lakini wito wa kwanza ilikuwa ni kurejea wapi? Nyumbani, kuheshimu neno la nani? La Mungu. So tutakapokuwa tunazungumzia au tutakapokuwa tunaendelea na haya masomo zaidi, yatakuwa amejikita katika kumrudishia Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza juu ya mahusiano, jinsi ambavyo sasa hivi vijana tunajiweka katika hatari ya kuanzisha mahusiano ya sirisiri. Marafiki zangu, mimi niwaambie, hakuna raha. Sema hakuna raha. Hakuna raha ya kwenda kwa binti kwenda kuzungumza naye alafu baba yake na mama yake wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza yani ukifika hivi unashangaa hata kakuku kanakufa. Sasa ndugu yangu wewe mapolini kule, mwisho huo ngapi utamwambia, yani utajibu namna gani? So ni washauri vijana wenzangu, tusiogope kufuata utaratibu, Mungu atatusaidia. Ninaona na muda wangu hapa unaenda kasi, lakini pointi nyingine ni lazima mpatane. Binti, tafuta kupatana, na katika mapatano ni lazima kuna vitu unatamani kujiridhisha. Uliza hatima ya mahusiano hayo ni nini, kwa sababu kama mmeshapata uzoefu. Mungu awabariki sana watoto wa kike. Sasa hivi nawapongeza nyinyi, itafika wakati tutahamia upande wa pili, basi mambo yatakuwa vizuri zaidi. Huwa wanajaribu kuuliza kwamba wewe umenifuata, lengo lako kubwa ni nini? Au huwa muulizi? Au nyinyi huwa muulizi watu wa Mungu? Huwa muulizi lengo ni nini? Pengine labda kama ni huwa kuna namna unauliza, tunafahamu. Nimeshaiona hiyo. Basi Mungu awabariki sana. Panapo majaliwa, kwa siku ya kesho kutakuwa na somo sasa, ndo masomo yanaanza. Yaani hapa tulikuwa bado tu kwenye utangulizi, lakini nilitamani tufanye taski ifuatayo kwamba kwa nini mahusiano mengi yanaishia njiani, hayafiki malengo, yaani uchumba hadi nini? Ndoa. Marafiki zangu, nimeileta hii kwa sababu gani? Hii sisi kama wanachuo ni wahanga wakubwa. Utasikia fulani na fulani wamevushana, baada ya hapo wameachana, baada ya kuhitimu nini? Chuo. Mbona mmenyamaza? Au kuna wahusika huko? Ila sio nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mlivyokaa hivi kwa utulivu, sio nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so mahusiano nakuwa hayafiki mwisho. So nilitamani nilielekeza kwamba kwa wale ndugu zangu tuwe na karatasi fulani. Martha, utatuongoza, tuwe na karatasi tu mbili. Moja ya watoto wa kike, nyingine ya watoto nini. Toeni malalamiko yenu kwamba mnahisi tunataka to come upon with the solution, kwamba nyinyi mnaona watoto wa kike changamoto ni ipi kiasi kwamba watoto wa kiume tunawatendea hadi mnagairisha mahusiano, au kwa watoto wa kiume kwamba kuna mambo gani mnayotendewa kiasi kwamba au mnayoyaona kwamba hayako right ambayo inawafanya mnagairisha mahusiano. Na watu wabaya sana katika kugairi ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni wanaume au ni wanawake? Basi tutaona siku hiyo tutakapokuwa tunakuja na solution. Mungu awabariki sana. Yes, hizo karatasi si zinaweza kupatikana. Na kesho tunaweza tukaanza na hiyo session. Mungu awabariki. Anyway, basi tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, ni kwa mara nyingine tena umetupenda, umetufundisha. Mungu wetu, tusaidie katika mahusiano yetu, turejee nyumbani. Tusije tukatanga mbali kama Ahabu, jinsi alivyotanga mbali akaoa mwanamke wa mataifa Yezebeli, kitu ambacho kilisababisha kuanguka kwa taifa. Hivyo basi vijana hawa katufundishe jinsi ambavyo tunastahili kuenenda katika maisha yetu ya mahusiano, hivyo kujenga ndoa imara na mahusiano imara ambayo yatatufanya kutufikisha mbinguni. Hivyo tunaamini utakuwa pamoja nasi katika vipindi vijavyo, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu awabariki sana.